Hatimaye tena Munalove amerudi katika headlines. Sasa hivi habari kubwa kuhusiana na Muna ni kuhusiana na skendo iliyojitokeza kwamba ana mtoto mwingine wa kiume ambaye jina lake ni Brian ambaye amemtelekeza Arusha. Na hii story imeanza kusemwa sana wiki hii. Kuna mama mmoja ambaye amezungumza na Global na akazungumza hayo kwamba baada ya wale ambao wanamlea kumuona kwamba Muna amekuwa akizunguka kusaidia watoto wengine, basi wakaamua kujitokeza pia kwamba kama anasaidia watu wengine, kwa nini hamsaidii mwanae damu yake kabisa, au sio? Sasa Muna ameanza kujibu hizi hii skendo. Kwanza kabisa alianza kwa kuweka hiyo video, kipande kifupi cha huyo mwanamke akihojiwa na Global akielezea hiyo issue ambayo nimekusimulia hapa kuhusiana na huyo mtoto, au sio? Na katika maelezo yake basi hapa Baby Sky anayasoma vile ambavyo aliandika katika hiyo video ambayo huyo mama anazungumza. Hizi ni video ambazo ama hizi ni post ambazo tayari Muna amekwisha zifuta, kwa hiyo ukienda katika page yake uweze kuziona, lakini watu wamefanikiwa kuzi screenshot.
Munalove ameandika akasema, kwanza namshukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa hili. Huyu dada kwa ushirikiano wa jeshi la polisi nimefanikiwa kumkamata, yupo kwenye mikono ya sheria ili aeleze hizo habari kazipata wapi. Amlete na huyo mtoto ili mimi nimlee. Amejieleza vizuri sana, siwezi kuelezea kwa tayari jambo lipo mikononi mwa sheria. Lakini ametaja watu waliomtuma ni wa familia yangu, mama na dada yangu. Jamani, mimi nina mitihani, nyie acheni tu, na laiti mngejua kuhusu huyu mama na dada yangu pengine mngenipa tuzo, ila Mungu atawadhihirishia nia yao kwangu. Ila hii itakuwa fundisho kwa yeyote anayepanga kuchafua jina langu. Jiulize, ni mama gani toka msiba ananifanyia vituko na sikuwahi kuongea mpaka haya, na bado kuna mengi na bado hana huruma na mimi. Anazidi kuniumiza ili watimize malengo yao, na imani na Mungu na ananitetea tu. Wengi wanaokoseaga wazazi wao, ila mzazi amwachage mtoto. Mwanangu amefariki, mama aliniacha nikalia peke yangu, na mengi walisema. Nilikaa kimya, wameona nimekuwa imara, maana walisema na kufa na shahidi aliyekuwa kwenye kikao yupo, na hata juzi kaja kunieleza njama zao, na pia wamepiga simu za mipango inayofuata. Napewa taarifa kwa kuwa najua nia yao kuu ni ipi. Mnavyonitukana, jaribuni kuwa mimi na haya huyu mama anayotenda, na nina mengi sana kuhusu mama na dada yangu. Watu wangu wa karibu wanajua, ila natamani Mungu angemrudisha babangu dakika 5 tu aongee kitu, maana sina msaada zaidi ya Mungu. Waandishi, mnaweza kunipa video niliyosema na mtoto alikufa au na mama alikufa? Nisaidie hivyo kwanza.
Kwa hiyo unaona hapa kwamba Munalove anazungumzia, sikujua kama haelewani na mama yake pamoja na dada yake. Kwa hiyo anaona kwamba mama yake na dada yake ndio wamepanga hizo njama za kumchafua. Japo bado hapa katika maelezo yake ni ngumu kujua kama amekiri kwamba huyo kweli ni mtoto wake ama ni vipi. Sasa katika posti nyingine pia ameweka akiweka picha yake kama hii inayomuonesha akiwa amesuka, na hapa akaeleza vitu vingine vizito zaidi. Hebu baby tusomee.
Ninaomba aliyoko huko Moshi aniletee mtoto wangu, nimtumie nauli, mnipe huyo mtoto hata kesho aje aishi na mimi na asome, please jamani. Nina marafiki Moshi na Arusha, naomba niwatumie nauli mfike hapo Moshi mnichukulie huyo mtoto anayeteseka, mwanangu Brian aje kwa mimi anayesema mama yake huko Dar. Na endapo nitanyimwa huyu mtoto, naombeni msaada wenu kama wananchi, mniletee mtoto wangu hapa Mbezi. Niepushe hili wanalolipanga ndugu zangu, ili lije lingine. Naombeni basi mwanangu aje, story iishe, ije mpya kutoka kwa familia. Marilyn Tattoo, wewe kama rafiki yangu, naomba sana kesho uende Moshi unichukulie mtoto wangu, nitakutumia nauli aje ajumuike na wenzie, nione kuna lingine lipi tena mama na dadangu watazua au waandishi. Mnisaidie tu kumfikisha mwanangu Mbezi Beach Jogoo, nitawalipa nauli zenu.
Katika hii unaona Munalove amekubali kwamba huyo mtoto ni wa kwake, lakini Sometimes unaita ile sarcasm kwamba labda unaamua kukubali kuwaridhisha, lakini labda sio kweli au vipi.
Yeah. Kukubali ili
Lakini amesisitiza sana humu ndani.
no, unaamua kukubali kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwamba watu wameshaamini kwamba huyo ni mtoto wake, kwa hiyo na yeye ya, basi ni wangu.
Okay, basi ni wangu basi.
Kwa hiyo naona ameamua kukubali iwe hivyo kwamba wangu, basi nileteeni kama ni mtoto wangu. Unaona? Yeah.
Haya, hakuishia hapo, kuna posti nyingine ya tatu tena. Hizi zote ni posti ambazo amezifuta Muna. Hii hapa ali screenshot comment moja nadhani katika zile posti zilizopita ya jamaa anaitwa Prince Patrick Handsome, akasema kuwa na amani, mtoto ateseki, yupo sehemu sahihi na anasoma shule nzuri kabisa. Hata utakaowatumwa wamlete mtoto hawataweza kufanikiwa kumpata. Ukiangalia ameshakuwa mkaka, anajielewa kabisa. Huyu inaonekana kama ni mtu labda anayemfahamu huyo Brian, au sio?
Anayemfahamu. Yeah, I think
So katika hiyo post sasa Muna akaandika maneno.
naombeni mtoto wangu, si anateseka sasa hivi mnanigeuka tena. Nisaidieni mtoto wangu sasa, sababu za nini na mnataka nimlee mwanangu na huku nishapata shule tayari. Naombeni mtoto wangu nimalize movie hii ije ingine. Nataka mtoto wangu na ndugu zake huku wanamsubiri kaka yao.
But baby, unaona jinsi ambavyo katika hizi posti za mbili ulizosoma, you can see kama anasisitiza kabisa kwamba huyu ni mtoto wangu, mleteni. Kwa sababu the story is huko kwingine watu wanasema wewe huyu ni mwanao umemtelekeza. Au kwa sababu wengine wanasema kwa sababu kuzaa na star ndio maana
Kwa hiyo ngoja nikwambie, huyo mama aliyekuwa na claim kwamba huyu ni mtoto wa Muna, kwamba nini au wanataka Muna amchukue, walikuwa anania kwamba Muna amchukue ama vipi?
Yeah, maana yake ni kwamba amemtelekeza. So anataka muone mama yake.
Haya, okay. Muna amesema basi nileteni huyo mtoto, na huyo ana comment anasema kuwa naamini mtoto ateseki, yupo sehemu sahihi. Sasa si mlikuwa mnataka nije nimchukue mtoto nimlee, sasa kwa nini tena mnaanza kuniletea vikwazo? Ndio maana amejibu hapa anasema mbona mnaanza kuniletea, mnanigeuka tena? Unaona? I think there's something fishy kwenye hii story.
Mimi ambacho kimenishtua zaidi ni jinsi ambavyo, yani imagine mama yako na dada yako wanakuwa hivi. Maana kwa maelezo ya Muna, like wana plot kumharibia Muna.
I said,
Yani naona tu kwamba ndugu, yani mnakosana hivyo, unakosana na mama yako kiasi hiki yani.
yeah, kiasi hicho, yani unamchukia mwana,
Mama yake hakuwepo kwenye msiba wa Patrick, sio? Mama yake amesema hapa
ndo nasema hivi, yani ni unamchukia mwanao kiasi hicho. Kwa nini unamchukia hilo ndo swali.
aliwakosea nini?
Aliwakosea nini? Kitu gani amewakosea Muna mpaka hadi wanaamua kumfanyia kitu kama hiki?
But nikijaribu kuvaa viatu vya Muna, see huyu mwanamke anapitia shida, ukijumuisha na unajua problem ya ambayo Muna itamsumbua kwa muda mrefu sana ni kwamba tayari ameshakuwa mtu maarufu sana kwenye mitandao, na ukiweka hiyo story ya msiba wa Patrick na zile drama zilizotokea, unajua kuna baadhi ya watu wanamuona kama vile ni muigizaji sana na fake maisha, na kwamba sasa hivi unajua amekuwa ameingia katika wokovu hivyo, unaona afu zinatokea kitu kama hizi.
I said, yeah. Yeah.
Yani kuna watu wanamjudge tofauti sana na wanamtukana sana. So nikijaribu kuvaa viatu vyake sijui anapitia haso kiasi gani.
Kuna kitu ambacho naweza nikasema katika hii mitandao ya kijamii. Unajua watu ni wepesi sana wa kujaji, ni wepesi sana wa kujaji na kuona kuongea vitu ambavyo alafu ni wepesi sana wa kuamini. Yaani mtu anaweza akasema hiki basi watu wanaamini kwamba ni okay, kumbe iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kumbe wameaminishwa na baadhi ya watu kwamba hichi kitu kiko hivi na hivi, lakini ukweli unakuwa ndani ya yule mtu ambaye anazungumziwa. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine Muna ameamua kusema kwamba mleteni basi. Unaona hapa anasema hivi, naombeni mtoto wangu, si anateseka sasa hivi mnanigeuka tena, nisaidieni mtoto wangu sasa, sababu za nini na mnataka nimlee? Unaona, is like kama si wamesema kwamba huyo mtoto yupo na nilimzaa nikamtelekeza, basi mleteni nije nimlee. Unaona, sasa huyu anaonekana anamfahamu huyu mtoto, ina maana wana mahusiano.
Yeah.
Akasema kwamba kuwa na amani, mtoto ateseki, yupo sehemu sahihi na anasoma shule nzuri kabisa. Hata utakao watuma wamlete mtoto hawataweza kufanikiwa kumpata. Kwa nini unasema hawataweza kufanikiwa kumpata na wakati tayari mmesema ana mtoto yuko sehemu fulani, na kwa nini unashindwa kumlea? Na kama wana nia kwamba wampe nani Muna amchukue mtoto, kwa nini sasa wanaanza kuleta vikwazo?
Sasa kwa issue ya huyu jamaa huyu ni ngumu kuthibitisha kama kweli. Unajua kwenye mtandao kuna mtu anajiita Zari, kuna mtu anajiita Hamisa anajifanya ndo yeye.
Ndio maana nasema
Kwa hiyo inawezekana huyu labda commenter tu limeamua kusema hivi.
kama ni mtu ambaye ana mahusiano fulani na huyo mtoto, kwa nini aandike comment kama ana mahusiano?
Yeah.
Unaona?
Lakini kingine ambacho mimi nakiona, nafahamu kwamba Muna bond na Patrick ilikuwa kubwa sana, kwa maana kwamba amemlea tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo bond ilikuwa kubwa sana, lakini ninachosema ni kwamba kama kweli huyu Brian ni mtoto wake, naona kama ikitokea kweli ni mwanae, naona anaweza akamsaidia kidogo kama mama kuziba kidogo, kumliwaza, japo najua sio rahisi, lakini at least kadri siku zinavyoenda anaweza akawa anamuona, anaweza akaziba pengo at least robo la mwanae ambaye sasa hivi kama unavyoona kwenye page yake amekuwa akimpost bado mpaka leo, au sio?
Kumliwaza ya sio rahisi.
So kama haya anayosema Muna ni kweli kwamba amekubali kwamba ni mtoto wake, tofauti na kama amekubali ili yaishe, basi inaweza kuwa ni neema nyingine tena. Lakini sijui sasa imekuwaje na sijui kwa nini amefuta tena zile post, ama aliandika kwa hasira, aliandika bila ku think straight.
Na ya
Muna anapitia shida, anapitia mtihani mkubwa sana. Wewe una mtazamo gani mwana SNS?
sana.
Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.